Nimeokoka, Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na ni furaha yangu kuwa miongoni mwenu baada ya likizo kama mwezi na nusu. Ninashukuru Mungu kwa masaibu yasiyo haba, Kristo amekuwa kimbilio, ngome imara na msaada. Bila kupoteza muda, tutaangalia kitabu cha Sefania mlango ni wa 3, Sefania mlango wa 3 kuanzia 15 mpaka 20. Sefania 3:15 20. Sefania mlango wa 3 15 mpaka 20. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Nabii Sefania mlango wa 3 15 mpaka 20, Bwana ameziondoa hukumu zako, amemtupa nje adui yako, mfalme wa Israeli. Naam, yeye Bwana yu katikati yako, hutaogopa uovu tena. Katika siku ile Yerusalemu utaimbiwa, usiogope. Utaambiwa, usiogope. E Sayuni, mikono yako isilegee. Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kukuokoa. Atakushangilia kwa furaha kuu, atakutuliza katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba. Mstari wa 18, nitawakusanya wanaosikitika yote. Wakati huo nitawaingizeni, na wakati huo nitawakusanya, kwa maana nitawafanya nyinyi kuwa sifa na jina miongoni mwa watu wote wa dunia. Nitakuja kwa shujaa, kuja kwa yule ambaye ataokoa ama atakomboa watu wake. Na katika Ukristo huwa ni msimu ambao ni Jumapili kama 3-4 ambazo zinatangulia Krismasi ama zinakuja kabla siku ya Krismasi. Na katika ulimwengu tunaona watu wanaweza kuita ni siku za sikukuu, nyakati maybe za furaha, nyakati za holiday ama kushangilia. Lakini tunapoweka hayo kando, ningeomba tuangalie, je, hii maajilio ama ujio wa Kristo Yesu tunatazamia nini ama tunatarajia kitu gani? Basi nitaongelea kuhusu sababu za ujio wa Kristo Yesu. Sababu za ujio wa Kristo Yesu ama sababu za kuja kwa Kristo Yesu. Maana sote tunatazamia kwamba pengine juma moja na nusu linalokuja Kristo atakuja, atazaliwa, na ni kumbukumbu, tuwe makini, ni kumbukumbu za uzao wa Kristo Yesu ama kuzaliwa kwa Kristo Yesu. Basi je, tujitayarishe vipi? Tujiandae namna gani? Lakini kusudi kuu tujiulize, je, Kristo anakuja kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe. Kristo anakuja kwa sababu gani? So tunapoangalia Sefania mlango wa 3 mstari wa 15 mpaka 20, tunaona pale huyu nabii anaweka wazi kwa nini huyu Kristo ama huyu mfalme ama huyu shujaa anakuja. So sababu ya kwanza ya ujio wa Kristo Yesu, neno la Mungu linasema Bwana ameziondoa hukumu zako, amemtupa nje adui yako. Na tunapata jibu lilo wazi kwamba sababu za ujio wa Kristo Yesu ni kuondoa hukumu zako. Bwana Yesu asifiwe. Najua kwamba Wakristo tunapitia changamoto nyingi. Saa nyingine unaposimama tu hapa kuimba, ama unaposimama mahali kutoa ushuhuda wako, ama unapojulikana hata kazini kwamba wewe umeokoka, jambo la kwanza huwa umetangaza vita, umetangaza mapambano. Na utapata kwamba hata wale hawakujui wanaanza kusikiza stori zako zile ambazo sio nzuri, ama wanaanza kukutenga. Ni kwa sababu wanajua Wa mrengo fulani, sio wa Jubilee ama pengine wa ODM, lakini wewe ni wa Yesu. Pengine hata kazini kuna wale wamekuhukumu, wamekubrand, wamekutaja majina, wameshasema tu mlokole yule, unaona yuaja. Wameshakubandikia mambo, yule ni wa Yesu, yuaja. Maana wanajua huwezi shirikiana nao mambo fulani na fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaambiwa kwamba Kristo Yesu ujio wake ni kuwatondolea hukumu. Bwana asifiwe sana. Wakristo tunahukumiwa kwa mambo tuliyofanya na hata mengi ni yale ambayo hatujafanya. Wakristo tunapitia tayari watu wametutenga kwa sababu wanajua kwamba mambo ya dunia tuweze kushirikiana nao. Ndiposa kila kuchia giza linapigana na nuru. Kila kukicha tunaona mwanga inapigana na giza. Ni kwa sababu matendo yetu sio ya giza. So inaweza kuwa kwamba hata mwaka huu kuna yule ambaye pengine hata mtoto wake alikuja kwako akapata ndio marambaramba visani, chakula kimeisha. Ukaambia watoto wako, haya nendeni mkacheze, tayari umeenda kubandikwa, we ni mchoyo. Bwana asifiwe. Hukupatia watoto wako kijiko kikubwa na ukapatia watoto wa jirani kijiko kidogo, ili wako wale kingi, wale wale kidogo. Lakini mtoto wenyewe aliingia kama vimeisha tayari, na akaenda akasema kwamba mami walikuwa, unajua kuna jirani huwa anatuma watoto wao. Bwana asifiwe. Unaona huku hakuna kitu, lakini hebu pitia pitia kwa kina fulani. Lakini akaja mida ambayo mkulima ashavuna na akamaliza. Hapo tayari unasema mamake fulani ni mchoyo. Lakini kama Wakristo inabidi mpokee. Bwana asifiwe. Amen. Saa nyingine hata mmeenda kushona nguo pamoja, yako pengine ikawa ni matirio ngumu, unasema fundi zake anashona vizuri na fundi watu hata ameokoka, ameng'ang'ana na matirio lake haitoshi, akabambanya. Nasema fundi zake anashona vizuri, za watu tumemlipa pesa kamili, lakini bado usi itatokea huku. Lakini Kristo anakuja kukuondolea hukumu. Bwana asifiwe. Kristo anakuja kukuondolea jina baya, akuwekee jina zuri. Kristo anakuja akuondolee lawama na akuweke kama chombo chake katika madhabahu yake. Bwana asifiwe sana. Maana tumehukumiwa kwa hila. Ulijaribu utengeneze, lakini hata watu kwa sababu umeokoka wakasema hakufanya vizuri, lakini mtetezi wetu yuko hai. Bwana asifiwe sana. Mtetezi wetu yuko hai. Maana hata ukienda kwa mkubwa itasemekana kwamba huyo tabia yake ni hiyo hiyo, huyo tabia yake huwa ni hivyo. Basi tufanye nini? Tumwache Kristo awe hakimu wetu, tumwache Mungu awe mtetezi wetu. Na inasemekana kwamba amemtupa nje adui yako, kumaanisha kwamba Paulo anaposema kwamba kifo ndiye adui atakayeangamizwa mwisho, lakini fahamu hiyo inaongelea kwamba kifo cha kwanza na cha pili, kwa Kristo ataangamiza kifo. Lakini hapa inasemekana kwamba ataondoa adui yako. Adui zetu wako, na adui mkuu hata sio dhambi, ni pepo ama shetani. Japokuwa wakati mwingine pepo naye tunamuingilia sana. Mtu anaenda kotini anasema shetani ndiye alimdanganya. Sasa ukianza kuulizwa alikuwa amevaa suti aina gani na alipokudanganya ulikuwa unafikiria nini? Tunamuingilia sana. Saa nyingine tunaomba hapa tunamtaja, na hata ametoka kwa RC yuenda zake mtu hapa hayumo, tunamwita wenyewe mpaka anauliza mwasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaambiwa adui yako atatupwa nje, na adui yako hayuko mbali. Wakristo, changamoto tunazopitia, adui utashangaa sio jirani yako, ni ndugu yako. Amen. Sio sijui ni shangazi, hata saa nyingine ni mtoto wako. Bwana asifiwe. Na saa nyingine hata si mtoto wako, ni dhamira yako mwenyewe. Unachukua kichana unakiweka kwa kichwa, kisha unakitafuta na unatukanana. Aliyechukua kileta mataona ya Firauni, na Kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mapambano yetu tunaambiwa sio ya damu na nyama, bali ni ya pepo na ngome za ulimwengu. Na inabidi kwamba hizi vita hatuviwezi pasipo kumuhusisha Kristo Yesu, kisha kuvaa silaha kamili. Inabidi kwamba adui zetu ama adui wetu mwaka huu tusijaribu kupigana sisi, wacha Kristo aje amtoe huyu adui nje. Wacha Kristo aje apambane na adui yako. Wacha Kristo aje. Yule jirani ambaye umesema huyu sio ataenda transfer lini, haendi. Wacha Kristo aje adili na yeye. Unasema huyu ana retire lini, haendi kesho. Unasikia ameenda, miaka imeongezwa. Unaona? Haendi. Wachana na huyo adui yako, mwambie Kristo akuondolee, apambane na yeye. Bwana asifiwe sana. Maana wakati mwingine adui zetu tuna create sisi wenyewe. Huyo jirani amehitaji aone msamaha wako, lakini wewe unamchukia hata ijapokuwa alifanya kosa moja. Maana mengi tunayafanya wa Kristo. Unaombea mtoto wa mtu anapona, unajaribu kung'ang'ana na mzee fulani umregeshe kanisani na kadhalika, lakini mahali kutatokea.